Bana mchungaji, ligi kuu ya NBC bana inaendelea kama tunavyosema, weekend hii inaendelea tena. Leo si Jumatatu, maana yake Jumatano tarehe 18 Yanga atakuwa na TRA. Alhamis tarehe 19 Simba itabidi awe Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Lakini mchezo wa jana Azam na Yanga. Sasa mimi nataka tuzungumze, wewe umeushuhudia mchezo?
Jana nimeenda uwanjani kwa ajili ya kuiangalia Yanga. Nione Yanga wanayosema ikoje. Jana nimeenda Nimeiona kuna vitu ambavyo Yanga vimepungua sana.
Umeionaje? Yanga hii sasa.
Baada ya kuondoka Mayele, kuondoka Aucho, kuondoka Aziz Ki, kuja kuondoka pamoja na kuumia kwa huyu bodaboda yule.
Clement Mzize.
Na kuumia tena kwa huyu mwingine beki
Dickson Job.
Yanga wanapitia kipindi kigumu. Na Yanga wasio kaichanganya kwa mwacha mwalimu.
Bana, kwa hiyo kuna ile ule usemi wa Yanga hii sio kama ile umewataja watu hapo, Stefano Kiaziz, Fiston Kalala Mayele, Clement Mzize, pengo hili.
Vibaya sana. Yaani Yanga kilichotokea kwamba vyombo vimeshachoka. Yanga inabidi anunue vyombo vipya vya kutoka kwenye
Kwamba Maxi huyu sio wa miaka mitatu iliyopita.
Kama ulivyokuwepo. Yanga vyombo vimechoka.
Mudasiri huyu sio wa miaka mitatu.
Sio yule. Vyombo vimechoka, wanavilazimisha vyombo vitoe matokeo.
Yaani comment sijaongea na mtu yoyote ndo naipata kwako.
Ndio nakueleza. Vyombo vimechoka, wanalazimisha vyombo vitoe nini? Matokeo. Vyombo viwezi kutoa matokeo, vile vishakuwa kuukuu, vinakuwa vya kuungaunga, vya kina Pacome vya kuungaunga, unaingia bado mtu mgonjwa bado unalazimisha. Yanga bado wanatakiwa watafute watu wa kureplace ambao watakuwepo kama wa mwanzoni. Sasa mbaya zaidi unawaleta watu bado wana mpira wao ule, wanaofikiria ule mpira. Ukimleta mtu kama afikie kile kiwango hawakuelewe. Mfano, wewe unamwona mtu kama Okello. Okello ni mchezaji mzuri, lakini kwa kiwango, kwa wachezaji ambao wamepita Yanga, Okello anaonekana ni wa kawaida. Si unanielewa? Yaani Okello anaonekana wa kawaida kiasi kwamba watu wanasema yule Okello kwa anamuona Uganda na wanamuona kwa tofauti. Hapana, Okello ni yule yule. Ila vyombo vilivyokuwepo kipindi kile, vyombo vilikuwa vipya. Si unaelewa? Sasa hichi chombo kilichokileta hakifikii chombo kile. Chombo vile vyombo vilivyopita vilikuwa vya Mjerumani. Leo hii unapata vyombo vya Kichina ndio vinavyoisumbua Yanga. Huyo Depo unasema Depo sio Depo. Bado hajafikia vyombo vilivyokuwepo vya Mjerumani vilivyopita. Kwa hiyo sasa hii chombo cha Kichina leo kinaonekana kiko vizuri, kesho tena kinaonekana kina drop. Ndio shida inayosumbua Yanga. Sasa basi, Yanga kuchukua ubingwa mwaka huu sidhani. Ila Simba naona anachukua ubingwa. Nitakupa sababu nini. Iangalie mechi ya Simba na Yanga. Mpira Yanga ilivyochezewa. Iangalie mechi ya Yanga na Prison. Iangalie Yanga ya jana ilicheza na Azam. Hizo Yanga zote, hizo mechi zote ziangalie. Unakuta Yanga ilikuwa juu, sasa Yanga imedrop kabisa mpaka hapa chini. Sasa wao wanataka kukimbilia kwamba solution ni mwalimu. Issue ya Yanga sio mwalimu. Issue ya Yanga Afrika vyombo vimechoka. Unajua Yanga ndio tunasema hivi kwa sababu si ndio mabingwa watetezi. Si kwani tunasema hivyo? Yanga ndio umetawala soka letu. Kwa hiyo tumesema hivi ndio kaifunga Simba karibu mara 6 mfululizo. Ndio maana tunawasakama kwamba Yanga wameshuka. Wao utaona kama hawajashuka, lakini Yanga wamedrop. Umeelewa? Na bahati mbaya bahati nzuri mambo yao yataenda mpaka lisha. Kumbuka sasa tukutana na vyombo vipya vinatoka kwenye malailoni. Simba Sports Club atakutana na raundi ya pili. Sababu Simba timu sasa hivi yenye mvuto na watu wanatamani kuiangalia ni Simba. Kwa sababu ina vyombo vipya ambavyo vinaleta ladha mpya ndani ya mpira wa Tanzania. Bado hujanielewa. Simba mpya ambayo inaleta ladha kwenye mpira wa Tanzania ambao kila mtu anatamani kuiona hiyo Simba. Hivi mechi ya Alhamisi watu wanaona kama mwaka. Nataka wamuone huyu wanaomuita nani huyo? Huyo wanamuita Ura.
Anicet Oura.
Huko anataka muone Innocent. Huko anataka muone winga, huko wanamuita nani huyo?
Ibasege.
Ibasege. Wanapozungusha pale katikati. Simba mpaka inatia raha. Alafu Simba sasa hivi unajua ina striker. Lakini Simba bado inaonekana inafunga. Sio, unanielewa mpaka hapo? Simba sasa hivi ukiangalia inatia raha. Alafu watu wakumbuke kocha alitoka Stellenbosch. Yule kocha ndiye aliyebadilisha Stellenbosch ikawa bora, ikiwa imetokea chini. Na ikaenda kwenye mashindano ya CAF na ikasumbua kwa mara ya kwanza Stellenbosch. Huyu Simba alikuwa anahitaji wakati tu. Simba sasa hivi wanapiga pasi nyingi mno na wanamiliki mpira mno. Ndio Simba wamempata kocha ambaye anaendana na falsafa za Simba. Falsafa za Simba siku zote ni kupiga pasi nyingi. Ndio kitu ambacho kimeonekana. Sasa basi, kwa Simba hii ukiwapeleka mpaka raundi ya pili, Simba hii itakuwa ishikiki. Kuna watu wameingia kwenye mfumo kama Kibabage.
Kuna watu wameingia mfumo kama Rushan. Kuna mtu kipa ameingia kwenye mfumo. Mbaya zaidi kuna hii namba 6 hii ambaye ni Kagoma.
Alassane Kante.
Kante kaingia kwenye mfumo. Ukimwangalia huyu Oura kaingia kwenye mfumo. Ukienda winga huku ya kulia Libasegei kaingia kwenye mfumo.
Libasege.
Ukimwangalia Innocent anazungusha pale katikati pale anavyotaka yeye. Kwa hiyo timu sasa hivi imeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo mwalimu tabu ilikuwa inampa siku katikati hapa kuingia kwenye, imeingia kwenye mfumo. Ndio maana Simba sasa hivi wanacheza wanavyotaka wao. Simba wakikukosa dakika 20 mpaka dakika 20 wewe una timu bora. Yaani mpaka dakika 20 wakukosa, yani wamepiga mpira wewe umekosa dakika 20. Ili ujue hivyo waulize Yanga watakupa hiyo hadithi.
Ngoja nikurudishe hapa. Umesema Yanga wasije kufanya kosa wakamuondoa kocha.
Wasije wakafanya makosa watapotea mazima. Jana alichofanya Petro ni kujaribu kuizuia Yanga isicheze kwa kasi kutokana na aina ya mfumo wa mwalimu walionao. Nani? Kwa aina ya Yanga wachezaji walionao. Angesema afunguke kipindi cha kwanza kwa ameshakwenda na maji. Ndio maana kipindi cha kwanza Yanga kwa anashambulia kwa kustukiza. Lakini Azam muda wote kwa anaenda. Pili, na mlaumu ule winga wa Yanga Azam. Ule winga wa siku nyingi sana.
Nani? Dinado.
Dinado. Akicheza na Yanga, mwangalie mechi akicheza na Yanga siku zote. Sasa angalia mechi anacheza na Simba anavyokuwa winga hatari. Na muda wote anakuwa winga kweli, na muda wote anaingia kwenye box. Akicheza na Yanga anaingia kwenye box anaingiza lisha nyuma. Mimi jana hata Faisali jana hajacheza mpira. Nashangaa umempa mchezaji bora, umempa mchezaji bora wa nini? Anaweka katikati anarudisha mpira nyuma. Yanga Azam ilikuwa ashinde. Pili, kuhusu kitendo cha refari kukataa penalty ya Yanga. Ule ni udhaifu mkubwa na tunaendelea kuuchekea, ligi itaharibika.
Ile penati sio penati.
Penalty.
Hem, twende tuanzie hapo sasa.
Kwa nini wasitoe penalty? Haya mambo leo unaona kwa sababu yako upande, lakini kujua yanakugusa mpaka wewe mwenyewe. Unavyoshabikia sio kwamba unatengeneza, unazidi kuharibu. Kwa sababu marefaria si walituharibia sisi Zanzibar. Lazima ni yule yule ambaye alikatalia goli. Alituharibia pointi 3 kakosa. Sasa leo ukishangilia ya Yanga unaharibu mpira. Na wataendelea na tabia hiyo hiyo. Lakini tuwe kitu kimoja, kukemea wote. Tabia uchezeshwe mpira wa haki. Mtu akishinda ashinde kwa haki. Wewe utakataje penalty kama ile? Unakataa vipi? Na mtu wa Simba atanishangaa kwa nini nasema hivi. Nasema hivi kwa sababu naona mbali. Kwa mtu ambaye haoni mbali hawezi kujua ninachozungumza mimi. Yeye atashabikia leo, kesho unaumia wewe. Kesho tu tutacheza na nani na Pamba Jiji. Ikitokea referee anakunyonga si yale yale. Na tumenyongwa na mechi ya pointi 3 zimepotea kwa sababu ya linesman. Sasa leo utanifanyaje mambo kama yale nifurahie? Mtu kama anastahili kushinda ashinde. Kama anapewa penalty akose swala lingine, lakini penalty afanyeje? Apewe. Utakataje penalty kama ile? Hata kama ni maelekezo. Ndio vitu ambavyo tutaki kwenye maelekezo. Unataka mpira uchezwe mpira wa haki.
Kwa hiyo ile ni penalty.
Penalty kabisa, kwani amekataa penalty?
Yanga kanyimwa.
Kanyimwa penalty. Na utashangaa kwa nini mtu wa Simba anazungumza hayo maneno. Nazungumza hivi kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, mimi sio oya oya.
Nimezungumza na mashabiki wengi wa Simba na influencer kama wewe, wamekataa, wanakuambia miaka 5000 hakuna penalty pale.
Mimi nasema ile ni penalty na kwa nini haijatolewa?
Unahoji.
Na hoja kwa nini haijatolewa? Na hii watu hawajajua. Unaposhabikia ujinga, sio kwamba unatengeneza ndio unazidi kufanya nini? Unazidi kuharibu. Unapokemea ujinga, hata wewe mwenyewe itakufavor kwamba referee siku nyingine hawezi kufanya ujinga kama ule. Hasa dakika zile, hata kama wewe unanyimwa penalty unajisikiaje? Umeelewa mpaka hivyo? Haya, Simba kunyimwa penalty Zanzibar, ile goli ukataliwa, wewe ulijisikiaje? Lakini ukiona mtu wa Simba eti anakwambia ile sio penalty, ni mtu ambaye anataka kujifurahisha nafsi tu. Lakini mwisho wa siku ataendelea kuumia yeye. Bado hujanielewa. Unataka uwe na akili nyingi sana, bila hivyo huwezi kunielewa. Swala la kukemewa inabidi kemewe na wote kwamba sio swala zuri. Lakini ukishaona mtu swala kama hilo analifurahia, kumbuka hata wewe mwenyewe litakukumba, hata wewe mwenyewe tena. Sio kwamba litakukumba, lishakukumba. Sasa watu wa mpira wako aina hizi tatu. Kuna oya oya na kuna shabiki, afu ni mtu wa mpira ambaye anazungumza ukweli. Sasa mtu anayezungumza ukweli yeye apendwagi, anapendwa oya oya. Oya oya, yeye nyeupe anaita nyeusi.
Bana, mi nataka tu
Huwezi kupata madini kama hayo sehemu yoyote.
nakuelewa, nataka tu
Utapata haya madini kwa kupitia mchungaji wa Simba, kwa sababu mimi ni mtu wa ukweli. Kwanza ushasema mchungaji, lazima uzungumze ukweli. Haya basi nipindishe, ile sio penalty.
bana, mi nataka nipate maoni kutoka kwako. Kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa sana la Maoni tofauti, wachambuzi, mashabiki, mkanganyiko, nyeupe na geuzwa kwa nyeusi. Kikweli hili swala lina kera, na kama unavyosema tukiendelea kulichekea halileti picha nzuri na wala halitatupeleka kuzuri. Mimi nataka nikusikilize wewe, maoni yako ni yapi kwa wadau na wapenda soka na wenye nia njema na mpira wa Tanzania?
Kwanza kuna kitu cha kujifunza. Tujifunze kutokana na makosa. Wao Yanga walifurahia ile penalty kwamba ilikuwa penalty ile, kwamba sio goli. Jana
Wameumia.
Wameumia. Ndio nakwambia hivi, ukiwa na akili ndogo ukifurahia matukio ya kijinga, mwisho wa siku na wewe mwenyewe litakukumba. Alafu utashindwa hata mmoja kuzungumza, utaumia moyoni. Hata kumwambia utakuwa huna. Lazima uwe muwazi, nakwambia ukweli utakuweka nini? Utakuweka huru, unakuwa huru, unazungumza muda wote kwa sababu unazungumza ukweli. Sasa mimi leo nije nikatae sasa naonekana mtu ajabu. Kwa sababu kienda marudio yote yanaonyesha kwamba ilikuwa penalty. Kwa nini usitoe penalty? Kwa nini goli la Zanzibar usikubali? Kwa hiyo tukishikilia ujinga huu. Leo watu wanakuambia ilikuwa sio goli, unafurahia. Inakuumiza tu mwenyewe, na Simba ishaumizwa nayo mambo. Siku zote lazima tukemee maovu. Mpira uchezeshwe kwa haki, watu wote wafurahi. Aliyestahili kushinda ashinde, aliyestahili kufungwa afungwe basi, hata kama itakuuma, lakini ndio ukweli. Lakini sio mtu anaenda kupata matokeo afu unamkatisha asipate matokeo kwa sababu ya vitu vyako wewe. Huo ni mpira wa kizamani wa kishamba. Mimi nikueleze, national team ya Tanzania, nikupe kitu kipya sasa kama hujajua. Mchezaji wa Manchester, kitendo cha Edinado kukataliwa ile penalty, jamaa alikasirika. Wenzako wanamshika anamwambia ni upumbavu, kwa nini asingeweka tuta?
Sawa, nakukumbusha unazungumzia ilikuwa ni kwenye AFCON wakati Dinado amechezewa madhambi na wachezaji wa timu ya Morocco.
AFCON Morocco.
Na alikuwa ni Ashraf Hakimi, na unazungumzia kwamba mchezaji wa Real Madrid Brahim Diaz alilalamika kitendo cha kuonekana refa hajawapa ya Tanzania penalty.
Huo ndo mpira sasa unaotaka mimi huo. Huo ndo mpira. Huo ndo mpira naotaka mimi.
Kweli zilimonyesha picha pale Ibrahim Diaz alireact kitendo cha kuona kwamba hey, tukio lile kweli halijawa penalty.
Penalty ni vitu vya ajabu. Kwa hiyo inabidi tuzungumzie sisi uovu, tukatae uovu kwenye mpira. Mpira inabidi tuukomboe kwa kukataa uovu. Mtu anastahili njano njano, anastahili nyekundu nyekundu, anastahili penalty penalty. Kwa nini leo mtu anastahili nyekundu simpe? Kwa nini goli la mtu linakataliwa? Kwa nini penalty ya mtu inakataliwa? Alafu aliko upande huu kwa sababu haimfevi, anasema ile ni sawa. Ule ni unafiki, lakini moyoni anajua. Bado hujanielewa.
Unawaambiaje sasa wachambuzi? Manake mimi nakuelewa.
Hujanielewa. Moyoni unajua ile ni kweli. Ila mdomoni kwa kufurahisha wanadamu unasema sio kweli.
Sasa huu mpira wetu bwana una wachambuzi, na wachambuzi ukiangalia kuna maandiko mengine ukikuta mtu kachambua mpaka unacheka. Yaani tunalazimisha nyekundu kuigeuza inakuwa nyeupe. Comment yako ni ipi kwa wachambuzi?
Sasa hivi kuna baadhi ya wachambuzi wamekuwa washabiki. Yaani wachambuzi wengine wamekuwa ni washabiki wa mpira, si wachambuzi kwa ajili ya watu kupata faida. Siku za nyuma kidogo hapo tulikuwa na wachambuzi sahihi sana. Ukweli walikuwa wanauweka sana mbele ukweli. Na watu walikuwa wanawafuatilia sana. Watu walikuwa wanawapenda, wanawafuatilia, na mtu alikuwa anakaa kwenye redio kwa ajili ya kupata habari. Lakini sasa hivi mtu kakaa kwenye redio tena anajua nikikaa pale nitasikia habari za upande mmoja tu. Umeelewa? Utasikia habari za upande mmoja. Sasa tumekosa wachambuzi, watu wamekuwa kama mchungaji wa Simba washabiki. Inabidi tupate watu wa mpira kama mchungaji wa Simba ambaye yeye anazungumza ukweli. Umeelewa? Sasa wewe mbele za watu wa Simba unaweza kusema ile ni penalty, watakucheka, watakuona, watakwambia sio Simba wewe kwanza. Kwa sababu Simba wewe ni kutetea uovu. Wewe utakuwa kutetea uovu ndio mshabiki mzuri, si kweli. Au wewe Yanga kutetea uovu ndio kana mshabiki, si kweli.
Kwamba saizi wewe ni mchungaji wa Simba, ukisimama mbele ya Simba wenzio useme ile ni penalti ya Yanga.
Ile ni penalty halali. Yaani moyoni unajua sio penalty. Ila mbele ya halaiki ya watu unasema sio penalty, unawafurahisha watu. Ule ni ujinga. Na pale utibu tatizo, ile unaendelea kuongeza tatizo. Kwa hiyo mimi ndo kwa ujumla mimi sijapenda tukio la jana, lazima nilichokosea. Mpira kote chesha vizuri, lakini ile kitendo cha kuzuia ile penalty hakufanya sawa.